Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kampuni kwa kampuni, sio kampuni na mtu binafsi. Umenielewa? Sio? Utofauti wa kwanza ni huo. Huo ndio utofauti mkubwa sana.
Okay.
Yeah, wameingia partnership na Billionaire Kid, sio Richard Mavoko kama msanii.
Sawa.
Yeah.
Na partnership hiyo itadumu kwa muda gani?
Shida mikataba inakuwa ina wanasema ina siri zake. Kwa hiyo napenda natamani hilo swali tuliskip kwa sababu mikataba ina siri, si ndio? Yeah.
Okay.
Hello. Bana yo, mimi naitwa Alwatan Aziz natokea TZ Time Online TV na swali kwako Mavoko.
Yeah.
Kukaa kimya tunajua, kukaa kimya kuwa kuna mambo mengi sana. Ugumu gani uliupata kipindi upo kimya takriban miezi kadhaa hivi? Kuna ugumu unaopata, lakini mikasa, mitikasi na vitu kama hivyo tulikuwa tunataka kufahamu kipindi upo kimya. Sasa umekuja, lakini nataka kufahamu yale ambayo ulikuwa unayapata.
Kiukweli kulikuwa hakuna ugumu wowote zaidi ya kuwa na stress na kazi zangu. Unajua ndio nimekaa kimya, lakini nilikaa kimya kwa sababu ya kuandaa vitu ambavyo fans pia watavipenda, kuandaa bidhaa ambayo itakuwa sio kama vile ambavyo nafanya kila siku. Najua mimi kila siku ni mtu ambaye najaribu kufanya vitu tofauti tofauti. Naamini sana kwenye creativity sana sana. Yeah.
Okay, Mami kutoka XXL. Mi nataka nikuulize kuhusiana na mashabiki wako wamekuwa wakilalamika sana, umekuwa ukiwa ignore, yani hauwapi ile response nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu tu uliamua ukae mbali na social media ama ni kitu gani kilikuwa kinaendelea?
Sijawahi kumignore shabiki yangu. Kuwa mbali na mitandao ya kijamii kama nilivyosema mara ya kwanza. Kwanza ilikuwa lazima nifanye kazi then nipeleke kwa watu ambao wana support. Sijui unanielewa. Nilikuwa niko focused sana na kazi zangu. Nilikuwa na focus sana na mini tape, full tape na album ambayo inakuja. Kwa hiyo unaona hapo the way inatakiwa niwe busy na hii kazi kwa sababu ya kuwafurahisha fans na watu ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava.
Nimeambiwa kwamba kuna tangu Bongo Flava ianze iwe biashara, hatujawahi kupenyeza mziki wetu katika machati makubwa duniani kama Billboard. Rich Mavoko, unafikiri ni kwa nini?
Nafikiri kila sehemu, yani kila mnapotaka kufika sehemu lazima itengenezwe njia, si ndio? Sisi tunatengeneza, tunaamini watu ambao watakuja nyuma yetu watakuta njia ambayo iko sahihi kabisa. Tusichoke kwa sababu hayo maneno ya kusema tujawahi kufika Billboard, naamini tutafika, lakini hata kama sisi ambao leo tunatengeneza njia, wa nyuma yetu pia watakula matunda ambao sisi kwa nini tunapigania hii. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania ni kati ya nchi ambao ina vijana ambao wana vipaji sana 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 kiukweli. Kwa hiyo ni kusapotiana tu na kutengeneza njia ambayo inaweza ikampa mtu mmoja platform kubwa.
Bwana Rich Mavoko, heshima kwako kwanza.
Wewe pia kakangu.
Na maswali mawili na nitapenda timu nzima pia kama utashindwa kusaidie.
Sawa.
Una upeo, unauelewa. Nataka uniambie unaelewa nini kuhusu maharamia. Neno la kwanza. Hilo la kwanza. La pili, umejipangaje kukabiliana na maharamia katika ujio wako huu mpya? Maharamia wapo wa aina nyingi sana, hasa katika kazi za mziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Sisi kwa Bongo Movie kidogo kuna wahueni za siri sisi.
Tell them.
Kuna kahueni, maharamia hawatupati sana. Lakini wanamuziki wa Bongo Flava kilio kikubwa sana kimekuwa katika kuibuka kwa maharamia wakubwa na wadogo. Wanasema shetani ni shetani tu, hata akiwa mkubwa au akiwa mdogo ni shetani tu. Kwa hiyo umejipangaje? Kwanza niambie unaelewa nini kuhusu maharamia. Ukishindwa Chege atakusaidia, nitamuinua. Na ukiliweza kesha niambie umejipangaje, umejipanga vipi na maharamia? Asante.
Mimi naomba Chege anisaidie kuhusu maharamia. Brother namheshimu sana.
Chege.
Anajua ya.
Chege, mic imekuja kwako.
Chege, Chege.
Unaelewa nini kuhusu maharamia?
Chege huyo.
Chege huyo, Chege, Chege huyo, Chege.
Sasa mbona udaku tena? Mimi ninavyoelewa haramia ni mtu anayedili na mabeberu.
Mabeberu ni nini? Ni watu gani? Haya, Chege naona na yumba yumba.
Sheta msaidie.
Sheta kwa Sheta upo hapa. Mama, muongo wewe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Natakiwa kujibu maharamia au mabeberu?
Kwa pamoja kaka.
Wote.
Wanafanana hao.
Na mi kwa uelewa wangu mdogo na shule yangu ndogo, maharamia ni watu wezi. Sasa sijajua, naweza mkaendelea na shughuli zenu.
Hilo ndio jibu sahihi la maharamia kokote pale. Mharamia au maharamia ni wale watu wanaotumia jasho lako kujinufaisha wao. Wapo aina nyingi. Kuna wale sio tu wezi wa kazi zako, hata wale wanaotumia njia yako, effort yako, uwezo wako wa kujipambanua, creativity yako katika kazi yako, kisha wakakuziba kuchukua wao, pia ni maharamia.
Wezi wa kazi zetu, si ndio?
Mheshimiwa ametikisha kichwa, labda utatusaidia maharamia, mzee mwenzangu.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.